The mighty name of Jesus Christ. Receive the grace in the mighty name of Jesus Christ. Jesus. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Come out! Out! Leave her! The mighty name of Jesus Christ. Come out! Listen to me. Listen to me. As I touch you, nimeona sura ya mdogo wako. And I saw it's like a smoke. Ni kama moshi unatoka. And I was asking God, what does this mean? Akaambia, hii spirit inamwachia. Umeelewa eh? I don't want to explain which kind of spirit. Unanielewa vizuri eh? Yes, ninaona hiyo spirit inamwachia. Kwa nimeweka mkono kichwani kwako, nimeona kama moshi unatoka kwake. So utaanza kuona utofauti sana wa tabia yake baada ya siku ya leo. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. Jesus name. The mighty name of Jesus Christ. Nyie mnaoleta magonjwa, come out. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Come out. Jesus, my name. You are free, mama. You are free. Hii ni roho ambayo ilikuwa inasababisha magonjwa kwako. Umeelewa eh? Ndio maana umeenda hospitalini inakuwa ni changamoto, hawapati clear picture kitu gani ambacho kinakusumbua, kwa sababu it's a spiritual sickness, ni ugonjwa wa kiroho.
Kweli. Kweli.
Umeelewa eh? Na hicho ambacho kilikuwa kinakuendesha, it's a spirit ndio ilikuwa inasababisha wewe kuumwa, but you'll not die.
Ndiyo kabisa.
Umeelewa eh?
Asante sana.
Hautakufa.
Asante mtumishi.
Unasikia mama? Maana hii ni kama hofu ambayo imeanza kupandika ndani yako. Kila wakati unajihisi kama nitapona kweli, nitapona kweli, nitapona kweli. Mungu anakusaidia, sawa eh?
Asante mtumishi.
Baada ya spirit kuondoka, utaanza kuona utofauti kwenye mwili wako.
Asante sana.
Jesus name.
Kama yale yalivyopita chini ya msalaba wako,
The mighty name of Jesus Christ.
kama hili litapita, kama yale yalivyopita chini ya msalaba wako, kuna msaada.
God bless you.
Nifunike pendo lako.
Baba yako yuko wapi?
Hajaja leo.
Baba yuko Arusha, shughulika na nini?
Baba yangu yupo Arusha. Ni mwinjilisti, anafanya kazi huduma ya Mungu.
Huduma ya mhubiri.
Ni mhubiri, ni mwinjilisti.
Kwenye huduma gani?
Anahubiri vijijini.
Kwa sababu nikiangalia naona kuna curse ambayo hiyo curse inatoka kuanzia kwa baba wa baba yako. Nisikilize vizuri. Kwa baba wa baba yako, alafu imetoka kwa babu wa baba yako, imekuja pia hata kwa baba. Pamoja na kwamba baba ninamwona anamtumikia Mungu, lakini anatumikia Mungu kwa shida na ugumu sana.
Kweli, kweli kabisa.
Yani he's struggling. Ni kwamba hakuna namna tu anaweza akaacha anachokifanya, lakini kuna namna ambavyo haoni furaha ya kile anachokifanya.
Kweli.
Na naona hiyo kasi sio tu kwa babako, pia inakuja na kwako. Umeelewa eh? Inakuja na kwako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo kutoka kwa babu, kimekuja kwa baba, kimekuja mpaka kwako. Na unachopambana nacho is not a physical issue, it's a spiritual issue. Umeelewa eh?
Ndio.
Ukiangalia sio sasa hivi tu, ukiangalia toka ukiwa mdogo umekuwa na namna ya kustruggle sana.
Ndio, ndio.
I'm not talking kwa situation ya sasa hivi au miaka miwili mitatu iliyopita, lakini toka ukiwa mdogo, toka primary, in everything we lazima ustruggle hasa. Hamna kitu kwako kinakuja kirahisi.
Ndio.
Umeelewa eh? Lakini kwa nini na usipo struggle kivyo hauna unachokipata au unapoteza vyote? Ni kwa sababu hiyo kasi. Kwa sababu nikiangalia katika ulimwengu wa roho ninaona mikono imekuwa locked, ninaona miguu yako iko locked katika ulimwengu wa roho. Umeona? Lakini pia nikimuona baba ninaona naye yuko locked. Though he is a servant of God, yes, but he need also deliverance. Umeelewa eh?
Ndio.
Ukiongea naye atakwambia kwamba yes, anapenda kumtumikia Mungu, lakini kuna namna yeye mwenyewe ana doubt.
Amen.
Pamoja na kwamba anafanya kazi ya Mungu, lakini he has a lot of doubt kwa sababu hasogei. He had a lot of vision, lakini nothing is manifesting.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Naelewa ninachokisema?
Naelewa unachokisema.
Ni kwa sababu ya kasi imeanzia huko kwa babu, imekuja kwa baba, imekuja kwako. So you need to pray and break this curse. Umeelewa eh?
I understand.
You need to pray and break this curse. Kwa sababu nikiangalia, I'm trying to ask the source of this curse. Umeelewa eh?
Ndio.
Alafu ninamwona mtu amejifunga kama ngozi ya chui kwenye paji lake la uso. Na mimi nikiangalia najua this man is a spiritualist. Na kwa upande wa baba yako kuna spiritualist alikuwepo huko. Umeelewa eh?
Yeah, naelewa.
Sijui kama una hizi taarifa, lakini kwa kuna spiritualist kwenye upande wa baba yako huko ambao huyo ndo amesababisha curse. Kwa hiyo nyinyi kuja na kuanza kumtumikia huyu Mungu mwingine inaenda against na kitu ambacho kimekuwa aligned kwenye ukoo. Kwa hiyo wanahakikisha wanawabana kwenye kila eneo la maisha.
Amen.
Umeelewa?
Yeah, understand it.
But God will set you free.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
God will set you free.
Amen.
And
Amen.
believe me, this year kuna kitu kikubwa sana Mungu atafanya kwako.
Amen. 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 Amen.
Mungu ataondoa aibu, alafu ataleta furaha.
Amen. Amen.
Yeah. You don't need to give up.
Amen.
Kitu shetani anakifanya kwenye maisha yako, anakupitisha kwenye huo moto so that you can give up.
Amen.
Umeelewa eh? Holding it to him. Sawa eh?
Amen.
Na unaenda kupita na itakuwa ni testimony.
Sawa, amen. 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 Amen.
So I want to have a nataka niwe na appointment na ofisini so that you can deal with this serious curse. Sawa eh? Uweze kuchomoka na kupita.
Amen.
Kwa sababu hata kama hautaivunja wewe, the same thing ambacho una experience wewe atakuja ku experience pia mtoto wako, kwa sababu ina move, ina move, ina move.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu ambaye anatupa awareness ya hivi vitu tunaweza kubreak.
Amen. Amen.
Kwa kama imekutesa kwako, kwako ndo mwisho, kwa mtoto haitaenda.
Amen. Amen. Amen.
Ukiongea na baba, baba akiaccept, tutaomba naye pia, tuta cancel your curse, kwa sababu even if he's a servant of God, but I'm seeing the spirit.
Yeah.
Umeelewa eh?
Mm.
Yes, ninaona spirit ambayo na ndio maana baba pamoja ni mtumishi, lakini baba ana shida sana ya hasira.
Amen. Mm.
Unajua ninachokiongea eh? Baba ana shida sana ya hasira, anger, anger.
Najua, amen.
Na this anger is because of the spirit.
Amen.
Unaelewa eh?
Naelewa.
So sijui kwa namna unaofahamu baba, if you will accept, atakuja, will pray together with him na kumsaidia, Mungu atamfungua.
Okay, amen. Mm.
Na wewe pia tutaomba pamoja, Mungu atakufungua.
Na huu mwaka utaenda ku experience breakthrough.
Amen.
Sawa?
Amen. Sawa.
Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Lako Yesu linaweza.
The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Acha fujo. The mighty name of Jesus Christ. Na paralyze miguu yako kuanzia sasa in Jesus name. Miguu haina nguvu tena. Yote miwili. In the mighty name of Jesus Christ. Spiritual husband. Come out! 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 Jesus. Unasali wapi? Unasali wapi?
Word Alive.
Word Alive.
Yes.
Funga macho.
Jina lipitalo majina
The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. I need to see you, sawa? Nahitaji kukuona. Sawa, watajua namna ya kufanya.
Sawa.
Lakini nataka kuona Jumatatu.
Tatu.
Sawa? Listen to me. Before you take any further step concerning relationship, sawa?
Ndio.
You need to pray for this man. Sawa?
Ndio.
Kwa sababu ninamuona kuna changamoto kwenye eneo la uaminifu.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini pia akiwa hana hela ni tofauti na ambavyo akiwa na hela. Umeelewa?
Ndio.
Akiwa hana hela ni msikivu na mnyenyekevu, lakini once akipata hela sivyo alivyo. Ile sio picha alionayo, sio picha halisi alionayo.
Ndio.
Ndio maana uta experience a lot of changes sasa hivi ambapo ameingia kwenye kazi. Umeelewa?
Ndio.
Na hata kuwa na respond kama ambavyo alikuwa na respond before. Umeelewa?
Ndio.
Yes, so you need to pray. If you love him so much, you need to pray for God intervention. Sawa, eh? Mungu aweze kumshape, Mungu aweze kumbadilisha, lakini Mungu pia aweze kukupa namna ya kuweza ku accept.
Ndio.
Umeelewa? Eh?
Ndio.
Also pray against premature death, kwa sababu I don't know if this is your sister or ni mama yako mdogo, lakini the person who supports you, namuona anaingia bafuni alafu anaanguka.
Ni dada yangu.
Ni dada yako.
Ndio.
Naona yuko mkoani.
Ndio.
Yuko mkoa gani?
Yuko Kagera.
Yuko Kagera. Kwa sababu namuona anaingia bafuni alafu anaanguka, alafu wanaona amechukua muda mrefu sana kutoka. Alafu ninaona ni kama taarifa, sijui anafanya kazi, lakini naona kama taarifa zinaletwa shuleni, shuleni wanatangaza kwamba amefariki kwa kuanguka.
Ni mkuu wa shule.
Ni mkuu wa shule.
Ndio.
Ninaona kama taarifa wanasema kwamba amefariki kwa kuanguka. Alafu ninaona ni kama walimu sasa wanakuja. And the Lord is telling me this is not the will of God. Umeelewa, eh?
Ndio.
This is a premature death.
You need to pray against it as long as you are here at the right time, kwenye eneo sahihi. That's why Mungu ameiweka hii wazi, kwa sababu Mungu hataruhusu itokee.
Asante.
Umeelewa? The mighty name of Jesus Christ. Jesus name. Thank you, Lord. Nikiangalia naona ni picha ya mwanaume. It's like this spirit ya mwanaume. Without deliverance you cannot make it kwenye relationship. Unaelewa? You have to be delivered today, kwa sababu ninaona ni kama inaweka wigo kwenye eneo la mahusiano, na itakupelekea kuanza kuota zile ndoto ambazo sio sahihi. Umeelewa? Unaelewa ninachokiongea? Itakuletea kule kuota hizi ndoto, utaanza kuota ndoto unafanya tendo la ndoa kwenye ndoto. Alafu kama itaendelea bila kuwa delivered, itafika sehemu utaanza kuota una ujauzito, utafika sehemu utaanza kuota unanyonyesha. It's a spiritual husband. You need to pray against it. Sawa, eh? Hata baada ya kukuombea, you need to pray against it. Kwa sababu naona ni spirit ambayo inakuja na kuondoka, inakuja na kuondoka, inakuja na kuondoka. Leo, eh? Kaa vizuri kwa Mungu, kuwa kiroho, then haitapata nafasi tena. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Mwachie huyu binti haraka. Yes, I set her free. Set her free. The mighty name of Jesus Christ. Jesus' name. The mighty name of Jesus. Fungua zaidi ya macho. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. New dimension, new dimension, new dimension. In the mighty name of Jesus Christ. Umeponywa high blood pressure. In the mighty name of Jesus Christ. Stand up. Yes. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. In Jesus' name. This familiar spirit, come out! Umefunga familia nzima. Come out! In the mighty name of Jesus Christ. Of Jesus Christ. Speak restoration. In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Restoration. Restoration.
Expansion, restoration. Yes, more than before. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Sikiliza. Mungu anakutengeneza, sawa eh? Wala usiwe na haraka. Kila kitu kitarudi kwenye mstari. Umeelewa eh?
Amen.
Haitakuwa nguvu ya kujiforce. It will happen automatically. Umeelewa eh? Affection itarudi automatically.
Amen.
Umeelewa eh? You don't need to force yourself now. As long as now umepata neema ya kukaa kwa Mungu, weka kwa Mungu. Vitu vingi Mungu ataanza kuvirejesha. Sawa eh? Kwa sababu hata biashara ambazo mmepoteza, Mungu anaenda kufungua mlango mwingine.
Amen.
Sawa eh? Mungu anaenda kufungua mlango mwingine.
Amen.
Na ninaiona pia hata furaha ambayo Mungu anairejesha kwako.
Amen.
Umeelewa eh? Kuna kitu ambacho kimeshapandika ndani yako, kuna amani ambayo iko ndani yako sasa hivi una experience ambayo hujawahi kuexperience kwenye maisha yako.
Amen. Ni kweli kabisa.
Ni kama inaanza kuchipua, but this is just the beginning. Umeelewa eh?
Mhm.
Unachokifeel ndani kita happen even outside.
Amen.
Umeelewa eh?
Amen.
Kwa sababu nikiangalia ninaona ni kama picha ambayo ninaiona ni kama mtu, lakini ni kama udongo uliofanywa fanywa vibaya, lakini namuona mtu anatengeneza, anaumba, ni kama anatengeneza picha ya mtu mwingine, afu na kuona unakuja kutokea wewe.
Amen.
Umeelewa eh? Kwa ni kama Mungu anafanya matengenezo kwenye maisha yako.
Amen.
Usijiforce, usifanye chochote, endelea kukaa karibu na Mungu. Utaanza kuona vitu vinaanza kutokea automatically.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
The mighty name of Jesus Christ. I speak restoration in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Be smart this year. Sawa eh? Ni wakati wa kujiliwa kwako. Ukimess up this year itakugharimu sana. Umeelewa eh?
Ndio.
Ni mwaka ambao Mungu anaenda kukupa serious breakthrough. So be serious na yeye. Zile ups and downs zako ziweke pembeni. Sawa eh?
Ndio.